Naam, tukiachana na masuala ya fedha, mtazamaji, ni kwamba wakazi wa vijiji vya Lodwar kwenye kaunti ya Turkana wako kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji taka kama vile kipindupindu na kuharisha kutokana na ukosefu wa maji safi. Ukosefu wa maji safi unapelekea pia wakazi wa vijiji vya Kawalase kutembea umbali wa kilomita 5 kupata maji ambayo si safi katika mto Kawalase kwa matumizi ya nyumbani. Ukosefu wa maji safi katika vijiji vyao umewaweka kwenye hatari ya magonjwa kwa sababu ya maji ambayo si safi wanayotumia kwa sasa. Maji yanayotumia kutoka mto Kawalase pia yanatumiwa na mifugo, hali ambayo inahatarisha afya zao. Licha ya Lodwar kuwa makao makuu ya serikali ya kaunti ya Turkana, idadi kubwa hawana uwezo wa kupata maji safi.
Many people are struggling here. Ndio maana that's why most of them are fetching water from the river here kwa hizo visima. Sisi wengine tunanunua maji kutoka town ya kunywa mpaka huku. Kuna wengine ambao pia wao wanakunywa haya maji, especially hayo maji ya kisima hapo. Kuna uwezekano kwamba kutakuwa na shida za magonjwa, kwa mfano hiyo ya kolera hiyo. Hiyo lazima tu mtu lazima atapata.
Tumeteseka juu ya maji. Ukiona vile tunakuja kuchota maji ni kwa sababu ya ukosefu wa maji safi ya kunywa. Inabidi tutafute hii tuende tu purify ama tujenge, tupikie nayo, tuchemshe ndio tukunywe kwa sababu ya ukosefu wa maji.
Kuna shida ya maji kabisa. Hata ukiangalia pale nyuma utaona kuna watu wanachimba maji ili ndio wapate maji ya kunywa, kufanya shughuli zao. Hapa tumesahaulika.
Juhudi za upatanishi wa jamii za Garissa na Isiolo.